Jaguar ameachiliwa kwa thamana ya nusu milioni pesa taslimu. Jaguar alikamatwa Jumatano wiki jana katika majengo ya bunge kwa tuhuma za matamshi ya chuki. Aidha, amekana mashtaka hayo. Wakati huo huo, Brian Baya, mwanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT aliyekwea ua wa Ikulu akiwa na nia ya kumjeruhi Rais Uhuru Kenyatta, amewaomba Wakenya pamoja na rais msamaha kwa kitendo hicho.
Mbwembwe, shangwe na nderemo zilisheheni nje ya mahakama ya Milimani baada ya mbunge wa Starehe Charles Njagua Kanyi almaarufu Jaguar kuachiliwa kwa dhamana. Jaguar aliyekamatwa Jumatano juma lililopita kwa tuhuma za kuwachochea wenyeji dhidi ya raia wa kigeni wanaofanya biashara nchini Kenya, hususan katika soko la Gikomba, ameachiliwa kwa dhamana 500,000 pesa taslim. Akitoa uamuzi huo, hakimu Francis Andayi amemwagiza mshukiwa kutonena tena semi kama alizonena awali.
The accused person is admitted to bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of a like sum or alternative cash bail of a similar amount, 500,000. And I'll put there a condition that even as he goes about discharging his duties, because he's a member of parliament, he has to discharge his duties, part of which is to protect his constituents upon constituents. I will say that he must desist from using language that may be perceived to be in terms of the one that has been indicated in this charge sheet.
Taifa la Kenya aidha lilijitenga na matamshi haya ya Jaguar ambaye alizua mkwaruzano baina ya taifa la Kenya na majirani zake Tanzania, ambao alikemea vikali matamshi haya ya Jaguar. Kesi hiyo ya uchochezi itasikilizwa tena tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu. Tukisalia kwenye mizani ya haki, Brian Baya, mwanafunzi wa mwaka wa 5 kwenye taaluma ya uhandisi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, amemwomba Rais Uhuru Kenyatta na Wakenya kwa jumla msamaha kufuatia hatua yake ya kukwea ukuta wa Ikulu na kuingia ndani akiwa amejihami kwa kisu, nia yake kuu ikiwa kumjeruhi Rais Uhuru Kenyatta.
I have no power, but I request that you may forgive me. I will not do this. I will not take the law into my own hands. I will be like the people of the New Testament. I will not live in the days of an eye for an eye.
Mzee Kibet,
Yes.
nitawatuma, you go to the police station, then you will have a discussion there with the police.
Yes.
Sorry, Mzee David. You will have a discussion with the police. If they feel that they can release the accused person to you, the court will have no problem, so that you can take him to whichever institution that can help him more, where you as a family can also access and assist him, okay?
Thank you.
But if they insist on Mathare, because the matter is already in court, then that is the place where we refer them.
Brian aidha atasalia rumande hadi siku ya Alhamisi uamuzi wa kesi yake utakapotolewa. Ripoti ya daktari kutoka hospitali ya Mathare ilibaini kuwa Brian ana matatizo ya kiakili na huenda ikawa ndio sababu kuu iliyomsukuma kufanya hivyo, kama alivyoiarifu mahakama babake mzazi. Kelvin Ogome, KUTV.